Yes, mtazamaji wa Manara TV, bado tupo Kahama, hatubakishi chochote kile. Nipo na Kigelegele pamoja na Famau. Sasa sijajua nini hasa amekishikilia na amemtoa wapi. Nianze na Famau, nianze na Kigelegele?
Yoyote tutaanza naye kwa sababu hapa ni jambo ni moja limetukutanisha hapa.
Basi anza nianze kati nimalize mwisho, au sio?
Yote sawa.
Mambo vipi?
Fresh, namshukuru Mungu alhamdulillah. Kituo changu cha kwanza kimekuwa cha baraka kwangu na ndugu yangu Kigelegele. Shabiki yetu wakati tunaenda Rwanda tulishuka Kahama, akatufuata, bwana, mimi tuna appreciate kazi zenu na Kigelegele. Tukamwambia asante, akasema mkirudi na zawadi yenu. Tukasema hatuna budi kama umetuandalia zawadi kweli tumeshuka, tumwambia sisi ndo tunarudi. Ametuletea jogoo. Ametuletea jogoo. Kwa hiyo hii ni kubwa kwetu na inaongeza thamani si ya kupambana. Unajua mshairi kama mimi Kigelegele kama huu unapewa jogoo si jambo dogo, jambo kubwa.
Ndio nilitaka nibakie hapo hapo kuuliza kwamba usiniambie kwamba jogoo ushamtungia shairi.
Sasa kani jogoo asitungiwe shairi. Jogoo ametungiwa shairi.
Hebu ndugu yangu jogoo, kabla hujafa, pengine ningependa kusikia shairi lako.
Fumau sina mapumpupupu mwenzenu nimejiandaa nikimchinja na kunywa supu na shiba. Sisi hao mashairi la.
Sisi hao.
Mimi naamini hata vituo vya mbele nitapofika nitapewa hata ng'ombe nitashindwa kumbeba kwenye gari.
Mao, tangia tutoke Rwanda hata Kiswahili chako kinabadilika hivi. Na unatoka kutuambia kwamba raha ya Rwanda bado inatembea mwilini.
Ya, raha ya Rwanda sasa hivi naongea Kinyarwanda asilimia kubwa mno. Na jogoo niliyopewa inabidi niongee Kikahama, sijui anaongeaje. Kwa kwanza Brother Pablo, sisi tuna furaha sana.
Nakusaidia kwa Kikahama.
Unajua hii kubwa sana. Na sisi kutoka na upendo kurudisha fadhila kwake, mimi nimemkabidhi jezi ya ubingwa.
Ndio.
Kwa sababu amenipa jogoo, sina budi na mishika kaka. Nimemkabidhi uzi huu hapa. Huu wa ubingwa avimbe, yeye mwananchi.
Mwamba unaambiwa uvimbe.
Vimba.
Navimba ndio.
Unajisikiaje kwanza? Nini hasa uliwaza? Mashabiki wapo wengi sana wa Young Africans, lakini chaguo lako lilikuwa kwa Famau pamoja na Kigelegele. Tupe siri yao kwa upande wako wewe na upendo ulionao juu yao.
Mashabiki wote na wakubali, ila huwa napenda sana kuchati na shabiki mbo, natuma message ananijibu. Kwa jamaa kuna siku nichati naye. Kwa hiyo nilivyochati naye ile siku anaondoka nikamuona kwenye foleni, nikamwambia bwana, mimi nimekuona kwenye foleni, naomba ukifika Kahama unitafute nikupe hata hela ya maji. Kwa hiyo alipita hapa nikawapa shilingi 15,000, alafu nikamwambia kwamba mtakaporudi nitawapatia nini? Zawadi. Kwa hiyo zawadi yangu ndio hii hapa, japo kama ni ndogo lakini ndio niliyojaliwa kuwapatia.
Kaka umepoa.
Bwana, kwanza umekuta hapa ni jinsi ilivyokuwa na furaha.
Ndio.
Hakuna kitu ambacho wana respect kwa shabiki aina yoyote yule yani ameguswa, ametambua, amethamini kile ambacho nakifanya katika klabu, kwamba anaona kuna mchango fulani. Kwa hiyo yeye kwa thamani ile imemgusa mpaka kuamua kutoa zawadi kama hii kwa mtu kama Kigelegele, Fumau Mashairi. Mimi niseme kwamba ndugu yangu mimi nakushukuru sana. Ni jambo ambalo linaniongezea pia juhudi ya kuongeza ubunifu kwa ajili ya kuendelea kulichangamsha klabu letu la Young Africans.
Kwa hiyo Kigelegele, nani anaondoka na jogoo?
Jogoo anaondoka na wote, tupo gari moja na sisi tupo Fumau,
Tukishafika naye sasa. Kaka mwache kwanza.
Fumau, unasikia Fumau?
Mpaka nijue nani anaondoka na jogoo.
Jogoo huyu tunaondoka naye. Mimi sina familia.
Mkishafika da. Huyu kwa hiyo wewe una familia.
Hata sikiliza sasa.
Sikiliza sasa, msikilize, msikilize.
Mimi nina familia. Huyu ni mdogo wangu tofauti na hivi tulivyo.
Kwamba unaweza ukapika kwako.
Akaja akala.
Nikaja nkala.
Na no shida, no problem.
Kwa tunaandaa bonge la pati.
Na wewe mwenyewe utakuwepo.
Bonge la pati. Huyu lazima tukamnywe supu.
Sasa nyinyi mnakosaje bwana?
Kwa godi.
Kwa hiyo mimi bwana, ndugu yangu nimempa jezi hii hapa. Nimempa jezi hii hapa, jezi ya jezi ya jezi mpya kwa ajili na yeye avimbe afanane nasi kama hivi unavyomuona.
Hii ndio fitina.
Tumalizie na hili maana naona Godi ananiganda ganda sana. Bwana, tangia tupo Rwanda, mwambo ulikuwa unakula njumu.
God unasema shida hii.
Sasa hivi huu mwitikio mpya, kwa nini njumu?
Alafu mpira wangu nina mpira pia nimepamba kwa Ally Kamwe pale. Hii inamaanisha shughuli anaoifanya Aziz Ki, anaoifanya Lomalisa, anaoifanya Kibwana Shomari Kibabage, yani wachezaji wetu, kwamba wale wachezaji unaowaona na huu msimu, hii staili ndio itaendelea nayo mpaka tunaenda finali kulibeba kombe la CAF Champion msimu huu.
Na vipi kuhusu tai?
About tie, it means when you talking about tie, it is just take the kuku kwanza. This is a tie, it is represent the body of Tutwanga that Young Africans for now. Yanga inacheza boli ambalo ni la kiprofessional, boli la kimataifa zaidi. Kwa hiyo hii Inamaanisha ni boli la heshima. Unaangalia mpira huku unapata burudani. Kwa hiyo tunaendelea kujipamba, unakuwa na muonekano wa kafu. Huu ni muonekano wa kubeba kombe la klabu bingwa Afrika. Amini usiamini, huu ndo muonekano wangu wa sasa mpaka tukimaliza.
Umetisha sana.
Thank you very much. God bless us. Mzee sauti zi, like mzee Mwichachu mtani wangu, no problem, but the kigelegele kipo kama kawaida. Tukutane Dar es Salaam, show ila Rwanda sikwambie.
Niambie sasa nyinyi kama msioni.